Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Bodi ya Wakurugenzi wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF na wafanya biashara kote nchini, naomba upokee salamu za shukrani kwa kuitisha mkutano wa 12 wa TNBC wenye kauli mbiu ya ufanisi wa biashara na uwekezaji katika uchumi wa kati Tanzania. Tunapenda kukupongeza wewe na serikali yako ya awamu ya sita unayoiongoza kwa kazi nzuri inayoifanya ya kuboresha mazingira bora ya biashara yenye lengo la kujenga uchumi, kupunguza umaskini na kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais, naomba kukiri kwako kwamba mimi na wenzangu tumepata tabu sana ya kupata mambo ya kuja kuzungumza hapa siku ya leo. Ilikuwa ni kawaida huko nyuma kuja kwenye mkutano wa TNBC na orodha ndefu ya changamoto kutoka kwenye sekta mbalimbali. Tumeangalia kila sekta, tumeona changamoto nyingi ndani ya muda mfupi zimefanyiwa kazi na zingine zinaendelea kufanyiwa kazi, na maeneo ya kipaumbele yamewekwa kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya utekelezaji. Hii imetokana na kazi kubwa uliyoifanya ya kulipa kipaumbele swala la kuboresha mazingira ya biashara na kuongeza ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Mheshimiwa Rais, kumekuwepo na ushirikishwaji na ushirikiano wa karibu kati ya sekta binafsi na viongozi wa serikali katika kujadili changamoto na kuzipatia ufumbuzi wa haraka, lakini pia katika kupanga mipango kwa pamoja. Kwa mfano, ndani ya mwezi mmoja, Mheshimiwa Rais, umekaa na sekta binafsi hapa Ikulu. Tumekuwa Mwanza kwenye uzinduzi wa ujenzi wa SGR. TPSF tumekaa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Wizara ya Kilimo kule Singida kujadili mikakati ya uzalishaji wa mbegu za alizeti. Tumekuwa na kikao kikubwa na Waziri wa Miundombinu na Waziri wa Viwanda cha kujadili fursa ya uwekezaji na kutatua changamoto za sekta ya usafirishaji. Tumekuwa na Waziri wa Fedha bungeni, lakini pia tumepata fursa ya kufanya wasilisho kwa wabunge ya namna ya kupanua wigo wa kodi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa hatua hii kubwa ambapo sasa tunakuja kwenye Baraza la Taifa la Biashara kuzungumzia mambo makubwa ya kimkakati, strategic issues, za namna ya kukuza uchumi kwa maendeleo ya nchi yetu. Napenda kumpongeza kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya katika kila sekta na kwa miongozo anayotupatia sekta binafsi. Tunampongeza kwa mageuzi makubwa anayoyaendesha kwenye sekta ya kilimo, hasa kwenye mazao ya alizeti na mchikichi. Pongezi nyingi kwa waziri wetu wa uwekezaji Mheshimiwa Godfrey Mwambe kwa ushirikiano anaoutoa kwa sekta binafsi pamoja na pacha wake Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo. Wamekuwa nguzo kubwa kwa sekta binafsi katika kutatua changamoto kwa haraka na kutoa ushauri, na wakati mwingine Profesa Mkumbo amekuwa akivua kofia yake ya uwaziri na kutuingiza darasani kutufundisha. Ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu na sera zimekuwa karibu katika kuratibu mambo ya sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na ushirikiano mzuri na Wizara ya Kilimo na naibu waziri katika kupanga mikakati ya kuongeza tija, utafiti wa mbegu na masoko. Wizara ya Teknolojia ya Habari imekuwa karibu na vijana, hasa startup, katika kuzipatia ufumbuzi changamoto za vijana. Mheshimiwa Rais, ni vigumu kuzungumza biashara bila kulitaja lango kuu la uchumi ambalo ni bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari zingine. Sekta binafsi tunaipongeza sana Wizara ya Miundombinu na Usafirishaji, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wake kwa kulipatia ufumbuzi tatizo la uratibu coordination pale bandarini ambalo ndilo lilikuwa chanzo cha uzembe na kushusha ufanisi, inefficiency. Wameunda upya kamati ya uboreshaji wa bandari Port Improvement Committee ambayo sasa inaongozwa na katibu mkuu mwenyewe na inashirikisha taasisi zote za sekta ya umma na taasisi za sekta binafsi zinazotoa huduma katika bandari ya Dar es Salaam. Na katika muda mfupi wa miezi miwili PIC, Port Improvement Committee, imeleta mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, ushirikiano ni mkubwa sana kwa wizara zote na hasa wizara inayogusa wafanyabiashara hadi kwenye ngazi ya chini ya vijiji, Wizara ya TAMISEMI. Tunampongeza Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kuendeleza ushirikiano ule ule na sekta binafsi ambao tulikuwa nao wakati wa kushughulika na janga la corona, na sasa serikali za mitaa tunaendelea kushirikiana kwa karibu. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru na kumpongeza Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Lameck Nchemba kwa bajeti na mipango mizuri na kwa kukemea wazi wazi swala la rushwa kwenye taasisi ya TRA, hasa katika kitengo cha ukadiriaji kodi. Swala hili lilikuwa ni kero na lilikuwa linavunja moyo wafanya biashara. Tunazipongeza wizara zote kwa ushirikiano na sekta binafsi na tunaishukuru sana Wizara ya Ardhi kwa kufanikisha uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, pongezi nyingi sana tunazitoa kwa imani kubwa na dhamira ulioionyesha ya utayari wa serikali kushirikiana na sekta binafsi. Kupitia hotuba yako uliyoitoa bungeni tarehe 22 mwezi wa 4, uliweka bayana vipaumbele na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 6 yenye nia ya kuboresha mazingira ya kufanya biashara, kukuza uchumi, kuongeza ajira na kuondoa umaskini nchini. Mheshimiwa Rais, ndani ya muda mfupi umefanya mambo mengi ambayo yameleta mafanikio makubwa. Orodha ni ndefu sana Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako uniruhusu angalau niyataje tu baadhi ya mambo yaliyofanyika na mafanikio yaliyopatikana. Mheshimiwa Rais, hotuba yako ya tarehe 6 mwezi wa 4, siku ulipokuwa unawapisha makatibu wakuu na viongozi wa taasisi za serikali, pamoja na hotuba uliyoitoa bungeni tarehe 22 mwezi wa 4, zimeongezea thamani akili zetu na kubadili fikra na mtazamo katika kushughulikia mambo. Tumepata mafanikio makubwa baada ya kubadilisha fikra zetu. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutubadilisha fikra. Mheshimiwa Rais, leo hatufikirii tena kwa mabavu, lakini kodi zinakusanywa. Leo hatufanyi kwa maguvu kwenye uwekezaji. Umeanza kuboresha mazingira mazuri ya biashara, wawekezaji wa ndani na wa nje wanakuja kuwekeza. Leo hatuzungumzii kulima tu, tunazungumzia namna ya kupata mitaji, mbegu bora, kuongeza tija kwenye kilimo. Hatuzungumzii ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma, bali tunakaa pamoja kwenye meza ya mazungumzo kujadili namna ya kuboresha sera na sheria na mikakati ya kukuza uchumi. Mheshimiwa Rais, utaona hata hapa leo mawaziri wamekaa na sekta binafsi kwenye meza moja wanajadiliana. Hiyo ni hatua kubwa sana. Mheshimiwa Rais, umebadilisha formation. Umebadilisha kabisa formation ya mambo. Nafikiri wadau wa mpira watakuwa wanaelewa maana ya formation. Kunakuwa na 2-2, 2-3, 2. Nafikiri wengi wanafahamu. Lakini kwa wadau, kwa mainjinia watakuwa wanafahamu sana maana na umuhimu wa expansion joint kwenye majengo. Wafanya biashara wameseto, wana utulivu, wanafikiria zaidi kukuza biashara, kuongeza ajira na kulipa kodi zako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umeandika historia ya kukaa na wafanya biashara mara tatu ndani ya kipindi cha miezi mitatu, haijawahi kutokea.